Mtazamaji wa Manara TV, tumefika hapa Kigamboni nyumbani kwa marehemu Dr. Faustin Ndugulile ambaye alifariki dunia akiwa nchini India wakati alipokuwa akipatiwa matibabu. Na kama ambavyo ratiba inaonyesha ni kwamba siku ya leo Jumapili, zoezi ambalo linaendelea ni zoezi la maombolezo, na viongozi mbalimbali wameendelea kujitokeza hapa, huku na baadhi ya wananchi wa Kigamboni ambao wameonyesha kuguswa na msiba huu wamejitokeza katika nyumbani hapa kwa ajili ya kutoa salamu za pole, lakini pia kuifariji familia ya marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Na tumezungumza na baadhi ya watu wameweza kueleza jinsi ambavyo wamekuwa wakimfahamu na kumkumbuka Dr. Faustin Ndugulile.
Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mkarimu, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye mwenye uthubutu. Ni mtu ambaye akidhamiria kufanya jambo lake hauwezi ukamzuia, hata kama ataomba ushauri kwako, lakini hawezi aka rely au akakubaliana na kitu ambacho ni negative. Maanake mara nyingi alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuthubutu kufanya jambo hata kama wewe unaliona kama ni jambo ambalo haliwezekani, lakini kwa yeye akishapanga na kudhamiria kufanya jambo fulani analoliamini kwamba kwake ni jambo linalofaa na ni jambo la haki, alikuwa hakuna namna yote unaweza ukamvunja moyo.
Mimi ni mjomba wa Dr. Faustin Ndugulile. Dr. Faustin Ndugulile ni miongoni mwa viongozi ambaye nakumbuka mwaka 2010 nilimfanyia kampeni katika jiji la Dar es Salaam, jimbo la Kigamboni. Lakini pia tulipambana naye mpaka akapata ubunge na mwisho wa siku ameliongoza jimbo vizuri sana. Lakini kwa bahati mbaya leo hii tunakuja tunasikitika kusikia kifo chake huko nchini India. Kwa kweli sisi kama familia hatukujua ni jambo gani lililompata, lakini hasa tunasikia kwamba alipata tu homa ya ghafla na akaamua kwenda kuteki afya, basi mauti akampata kule India. Kwa kweli kifo chake kimetusikitisha sana kama familia. Sisi hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumwombea Mungu, na tupo hapa Kigamboni nyumbani kwa ajili ya kuandaa maziko yake ambayo tutayafanya siku ya Jumanne.
Naitwa Suzana David Samuli, mimi ni mkazi hapa Kigamboni. Huyu mimi hapa kama sisi ni mwanajumuiya yetu ya Jumuiya Mtakatifu Stefano hapa Kigamboni kwa kanda ya Kivukoni. Tunamfahamu sana hapa kutokana na shughuli zetu kama shughuli zetu, kwa mfano kama kwenye mambo ya kikanisa, hii ni nyumba yetu ya kituo cha pili, siku ya Ekaristi Takatifu, yani nyumba pekee, ni nyumba kumbukumbu haswa ni nyumba hii. Tulikuwa naye pamoja kusema kweli, kama hivi tukienda tukija hapa tukimkuta mama na mwenyewe pia tunamshirikisha matatizo, kama kuna kitu mnamhitaji hapa, nyie msemeni tu kama kawaida. Tunakuja hapa kama anatoa vitu msaada, tunasaidia vyombo vya kanisa.
Na yeye alikuwa
Kweli kutokana na kazi zake ndio maana haswa ndio kinacho nani, kwa sababu anakuja si mara nyingi sana kusema labda ukaa hapa leo kesho ubadilika kutoka kazi zake au anasafiri. Yani baba katuachia majonzi makubwa kweli. Na itabidi hasa tuvae viatu vyake kwa kweli. Alikuwa mstari wa mbele kusema kweli. Hata hivyo pamoja na hayo aliweza kututetea Kigamboni yetu hii. Baba tunamshukuru sana, hata kwenye mambo ya kama ilivyotokea kipindi kile cha boti, aliweza kutoa ushauri moja kwa moja, anakuja anasaidia, anaangalia kabisa matukio kama kitokea, ni alikuwa mstari wa mbele. Hata kama alikuwa kama wapi karibu, anaweza akaja mara moja akaja akaangalia ile matukio. Kusema kweli ni mazuri tu kwa kweli. Maendeleo yake ni mazuri.
barabara nini, mchango wake ni upi?
Barabara ndo kama hivyo, barabara kama hivyo. Lakini katika binadamu hakuna mtu asiye na mapungufu kusema kweli. Kila mtu ana mapungufu yake yapo, lakini yeye hapana. Na Kigamboni ninaomba tufuate mfano wa huyu baba yetu kiongozi tutoka kwa kweli.
Eh.
Yaani tushirikiane vizuri na tufuate hizi nyayo. Tena alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa sio mtu kama kusema mtu wa dini si nini, hapana. Yeye akiona huku kama dini ya Waislamu yupo, Wakristo wapo, yeye yuko vizuri kusema kweli. Hana ubaguzi.